Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita. Msimu huu wanaendeleza kile ambacho walichokiacha msimu uliopita. Unafahamu kwamba walimaliza wakiwa unbeaten, na safari hii wanaendelea kuweza kushikilia rekodi hiyo kwenye mashindano ya ndani. Ukiweza kuzungumzia Yanga sasa hivi wana michezo 43, hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, yani kwa namna ya kuweza kufungwa, kuacha alama tatu, Yanga hawajafanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo rekodi inazidi kuweza kuandikwa. Sasa mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika ndio kitu ambacho Yanga kiko mbele yake, na yamebakia masaa machache. Huwezi kusema kwamba ni siku, yamebakia masaa machache kwenda kushuhudia mtanange huo ambao unakwenda kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, pale Lupaso, ambako unafahamu Yanga ndio anakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa kule nchini Sudan, na huu utakuwa ni mwendelezo wa mchezo wa raundi ya pili. Raundi ya kwanza pale ya awali kabisa uliweza kushuhudia akiweza kumpiga bao 9, hat-trick 2 ya Fiston Kalala Mayele, lakini safari hii je, mambo yatakuwa ni aje? Mambo yatakuwa ni vipi? Sasa unaambiwa kwamba kulikuwepo na taarifa kwamba kuna nyota ambao wanakosekana katika mchezo huo muhimu kabisa, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Miongoni mwao ilikuwa walikuwepo majeraha na sasa hivi wanaendelea vizuri, kwa hiyo mwalimu anategemea kuweza kuwatumia kama wakiendelea kuwa vizuri. Miongoni mwao aliyekuwa yuko majeraha na huenda angetia wasiwasi kutokea kwenye kikosi ilikuwa ni Jose Ducapel Moloko, moja kati ya mawinga tishio, mawinga hatari. Uliweza kuona mchezo uliopita kuweza kutokea baada ya kuweza kudaiwa kwamba alikuwa na majeraha, lakini baada ya madaktari kuweza kumweka sawa, sasa hivi anaendelea vizuri na yuko fiti, mwalimu anaweza kumtumia. Miongoni mwao ambaye alikuwa ni majeraha lakini alitokea kwenye mchezo uliopita ilikuwa ni Khalid Aucho, au unafahamu bora wake moja kati ya viungo bora pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na yeye pia alikuwa yuko majeraha lakini sasa hivi yuko physical fit. Miongoni mwingine ambaye anakosekana yeye kabisa kwenye mchezo ni Crispin Ngushi, miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Yeye anakosekana katika mchezo huo kwa sababu ya majeraha ya muda mrefu ambayo yuko nayo aliweza kuyapata, kwa hiyo yeye ndo anakosekana katika mchezo huo. Sasa story kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Tuisila Kisinda TK Master. Unafahamu kwamba ziliweza kuibuka taarifa kuhusiana na Tuisila Kisinda kutoweza kucheza dhidi ya Al Hilal, kwamba alikuwa yuko nje ya masuala ya usajili kama ilivyokuwa kwenye upande wa shirikisho la soka la Tanzania TFF, lakini msemaji wa klabu ya Young African Bwana Ally Kamwe yeye alithibitisha taarifa akasema kwamba Tuisila Kisinda yupo na atacheza kama kawaida kwa sababu hakuna pingamizi lolote ambalo yuko nalo Tuisila Kisinda. Kwa hiyo waliokuwa wanafikiri kwamba TK Master atamkosa kocha wake wa zamani Ibenge kwenye mchezo ambao watakutana wawili hao, basi ajue kwamba Tuisila Kisinda atakuwepo kwenye mchezo huo na atacheza kama kawaida na kama ilivyo kawaida kwamba hakuna pingamizi lolote ambalo Yanga wamewekewa kwa Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa wanatia hofu kwenye kukosekana katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika hii miwili ambao tulikuwa tunajua kwamba majeraha yalivyokuwa yakiweza kuandama wanaweza kosa michezo, lakini wote sasa hivi wako fresh kasoro Crispin Ngushi. Kwa hiyo ndo taarifa ambayo Yanga wameweza kuitoa kuhusiana na wale waliokuwa majeraha na wale ambao watakosekana katika mchezo huo muhimu kabisa.